Washauri elekezi wa mazingira, nitumie fursa hii kusisitiza sana wataalamu wanaosajiliwa na baraza waweze kujiunga na TEA, kuongeza idadi ya wanachama na kujenga umoja katika tasnia hii na kutenda kazi zenu kwa weledi na ufanisi. Tutakaposajili wengi wengi watakapojiunga katika TEA, TEA itaendelea kuwa imara zaidi, kwa sababu umoja wetu na wingi wetu ndio nguvu yetu. Ndugu zangu washauri elekezi wa mazingira, nitumie fursa hii kuwapongeza kwa namna mnavyoshiriki katika uhifadhi wa mazingira. Mmekuwa mkishiriki katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, lakini vile vile mmekuwa mkishiriki katika mikutano mbalimbali ya wadau wa mazingira. Hata mwaka huu pia mmeshiriki. Pia mmekuwa mkishiriki katika kuhamasisha na kupanda miti ya vivuli na matunda, na baadhi yenu wanashiriki katika fursa za biashara ya kaboni. Hongereni sana kwa kazi hizi mnazozifanya mbali na tathmini ya athari ya mazingira. Ninaamini kwa umoja wenu na jinsi mlivyotawanyika katika sehemu mbalimbali nchini, mkishirikiana kwa wingi wenu, mtafanya kazi kubwa zaidi ya kuhifadhi mazingira. Tunatambua mchango wenu na tunawapongeza sana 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 kwa hilo, kwani swala hili mnalolifanya lina maslahi kwa taifa letu. Hongereni sana sana washauri elekezi. Ndugu zangu washauri elekezi wa mazingira, natambua mna changamoto kadhaa zinazowakabili kama wataalamu na zile zinazoikumba tasnia kwa ujumla. Changamoto zenu nimezisikia kama risala yenu alivyosema hapa mwenyekiti ilivyoeleza, nimezipokea na ofisi ya makamu wa rais itaendelea kuzifanyia kazi changamoto hizo ili kuboresha utendaji wenu wa kazi, na ninawaahidi utendaji wenu wa kazi utakuwa rahisi zaidi ya jana. Natoa wito kuhusu changamoto za kikanuni. Natoa wito kwa TEA na NEMC kushirikiana kufanya mapitio ili kuweza kubaini maeneo yanayoleta changamoto katika utendaji wa washauri elekezi na kuyafikisha ofisi ya makamu wa rais kwa uharaka ili yaweze kufanyiwa kazi. Kwa changamoto ambazo tayari tumezipokea, tutaendelea kuzifanyia kazi na ninawaahidi mtapewa mrejesho pale zitakapokamilika.